TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Haraka haraka ni kwamba baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, macho yanaona kazi inavyokwenda. Mafundi wako wanafunga vibambazi hivyo, kesho watagawa vyumba, wakimaliza chini wanapanda wanafunga juu, kule juu kwenye viguzo inshallah tuko tunakusanya vyuma 60 40 tibe 1.5, unaona inauzikana 75,000 tibe moja. Tukivikamilisha kule juu mashallah wanaezeka, mambo yanakwenda, nyumba linakuwa limefunga na kazi inaendelea. Na wakati huo tuko tunakwenda na sale upande wa pili insha Allah. Dada yangu Hajati Habiba, mama wa kulea mabinti nyumbani wenye historia kubwa, siri ya ndani ni kwamba ile sale tuko tunakwenda kuwatwisha wakina mama, muisimamie na kuiendesha insha Allahu taala, na mambo yatawezekana insha Allah. Huenda biriani ya kwanza na ndoa ya kwanza ndani ya ile sale ikawa ni mmoja katika viongozi ndani ya COMIBU, ndoa yake akafunga mle. Siku ikifikia ndio mtasema kumbe ni huyu, ilikuwa ni siri ya ndani inshallah, ili afungue sale kwa ndoa hiyo. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na mambo yanakwenda sawasawa. Mheshimiwa Mzee Febro, yuko mama nje amenitumia euro 100, akafahamisha na kusema, shekhe, nifikishie hiyo, naona mmeanza sakata la kuajiri wale wadada wafanyakazi na hivyo na nini, ilipe hata wafanyakazi. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri biidhnillahi taala inshallah, mkono kwa mkono Mwenyezi Mungu atatufikisha. Mambo yanakwenda sawa, kuta zinakwenda zinafungwa, simenti tunayo ya kutosha, lakini tunahitaji kuzidi kujitolea mifuko yetu inshallah, ili Mwenyezi Mungu afanye nini? Allah atubebe insha Allah. Insha Allah tutasogea na tutakwenda. Wenye kusema tuache waseme. Ikiwa tutafungua mlango wa kujibu yale yanayosemwa, tutafeli kwenye kazi. Kumbe funga masikio, waache wenye kusema waseme, matendo ndiyo yaende yanaonekana na kazi zinaendelea. Tupo hapa Jumamosi hii ya 18 na Jumamosi ijayo tupo tena hapa inshallah kwa kazi kama hizi. Allah subhanahu wa ta'ala kulipeni kila la kheri.
Siogope. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bila shaka hapa tulivyomsikia Mheshimiwa Naibu Kadhi kwa kuhusu mama yetu Mheshimiwa mama mabinti, mashallah. Mama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama, samahani kidogo, tulisikia kwamba Naibu Kadhi anakupa nafasi kubwa sana kwa heshima zenu kuhusu jengo lile pale, ile yani sale kubwa. Ili jambo vipi umelichukuaje? Labda mtaliweza kweli au ni ugumu kidogo? Naam, karibu.
Mimi nafikiri kunipa na nafasi ni ile anajua kwamba anayejulikana kama Hajati Habiba ni mkongwe katika kazi za jamii. Kwa hivyo hakuna cha ajabu kuona kwamba Hajati Habiba amemzungumza kwa sababu ni mengi ameyafanya katika jamii yake ya Kiislamu na bado afya angaliki nayo. Allah muwezeshe kuweza kufanya kazi za jamii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wala faminkum. Fuatilia inshallah TV. Naam.